Hakuna tatizo, nimejiandaa tu kwa sababu ni organization, miundombinu tu na kazi yangu na mujibu jinsi ambavyo timu ilivyokuwa tunaishi. Mawenzi ni timu nzuri, timu ambayo ilikuwa inanithamini, nimekaa nao vizuri. Kazi yangu nilifanya kwa uzuri na wenyewe wameridhika na wameona kazi jinsi gani ambavyo nilikuwa najituma. Mpaka nimefikia kuondoka kwenda African Lyon, wao wenyewe bado walikuwa na hamu yao kwamba nibaki kwenye timu kwa sababu wameona msaada wangu kwa hali ya juu kiwanjani, nje ya kiwanja, kwenye nidhamu ya wachezaji pamoja na timu kwa jumla, usafiri, camp ulikuwa nidhamu za hali ya juu. Lakini hakuna sababu tena kwa sababu mimi ya kubaki pale kutokana na mimi naangalia kwenda mbele zaidi. Nimeona ni timu ambayo ya kwenda kujoin African Lyon na wamenihitaji. Kwa hiyo dirisha dogo hili raundi ya pili nitakuwa pale na African Lyon ili kwa kuendeleza soka.
Umejiunga na African kwa mkataba muda gani?
Amejiunga African Lyon kwa mkataba wa miezi 6 tu mpaka raundi ya pili ikimaliza. Kwa hiyo mimi na wao tutakuwa tushamaliza mkataba.
Unaenda kuwa mbadala wa Boba.
Badala?
Unaenda kuwa mbadala wa Boba.
No, nenda kwa mbadala Boban kwa sababu ni African Lyon nafikiri wameangalia kwamba wanahitaji experience zaidi, wachezaji ambao wanaweza kujua ligi ya bara iko vipi na kusaidia kwa haraka haraka, kwa sababu wanaona mbali, kwa sababu ni timu ambayo kubwa sana African Lyon kwa muono wangu mimi kwa muda mrefu ninaoifahamu. Kwa hiyo walichoangalia wao kwamba experience zaidi, hawajaangalia mtu ambaye kwenda kuanza football pale control juggling, wao wanaangalia mtu ambaye anaenda kucheza mpira. Kwa hiyo ndio maana akanitafuta mimi, na Boban mwenyewe ni mtu wangu, rafiki yangu, kwa hiyo ni mtu ambaye mwenyewe akasuggest akawaomba kwamba nitafuteni mimi nitakusaidieni, na wamenitafuta na kweli nitaenda kusaidia timu kama walivyotegemea.
Kuna watu hawaamini au wanaishi kama Abdi Kassim kwa sasa level yake ni sio kucheza ligi za madaraja ya juu, ikiwemo ligi yaani labda kucheza daraja la kwanza au kushuka chini.
Ndoto. Labda mimi hii napenda nizungumzie. Unajua siku zote mimi kuna kitu ambacho kitanifanya not give up ni maneno. Maneno ya watu mimi yananipa changamoto nzuri sana. Nafikiri kama wangekuwa wako kimya watu, mimi kwa pengine nisharetire na pengine nishaacha mpira wakati bado nina uwezo wa kucheza mpira. Lakini watu wananipa changamoto nzuri sana kwamba kwa kunisema kwa vibaya, wengine kwa kunisema this is time finish. Mimi inanipa nguvu kwamba okay, wao kwa hivyo acha na mimi na against kwamba niwaoneshe jinsi gani. Kwa hiyo mimi nawashukuru wazidi kuendelea wao kunizungumzia vile ambavyo unavyoona wewe wao, lakini mwisho wa siku mimi nafanya kazi yangu uwanjani, maslahi yangu yanaendelea vizuri. Yaani kusema kweli wanipa challenge ambayo nzuri sana, kwa sababu wangesema nisifie tu kwamba Abdi Kassim still. Kwa hiyo mimi pengine ningezubaa au ningejiachia, ningekuwa tena nothing, ningelewa sifa. Lakini ni nzuri kwamba wao wananipiga vita mimi ili kwa kunisaidia kwa mimi muono wangu, wanipiga vita kwa kunisaidia ili nizidi kuonyesha uwezo, sababu ligi ya Zanzibar nimecheza hapa mwaka jana, mwaka juzi, na nilikuwa mchezaji ambaye naonyesha kiwango. Jang'ombe Boys nimecheza taifa la Ng'ombe, walikuwa wanaridhika na kiwango changu, naisaidia timu inavyotakiwa, nafunga magoli kama kawaida, nafunga free kicks kama kawaida, nasaidia kila kitu ambacho kinachoonekana pale. Lakini mwisho wa siku maneno yanakuwa hayaishi. Hivi hivi, mimi I don't care, naziba masikio, nafanya kazi. Cha msingi kwamba wewe unaona kazi yangu mimi inafanyika, mimi I don't care, nafanya kazi. Mwisho wa siku ukirealize kwamba bwana huyu mtu kweli anafanya kazi, ni juu yako wewe mwenyewe. Lakini sidhani kama wewe watu wengi watanichukia mimi kwa sababu ya uwezo wangu au kwa sababu hivi. No, wewe kama wawili, watatu, wanne, no problem. Hiyo ni normal maisha ya kawaida tu. Kwa hiyo mimi nakuwa sijali, tuangalie kwamba mimi mwenyewe najiandaa vipi. Hicho ndio cha msingi ambacho ninachokifanya mimi kila siku kwa nafsi yangu. Hivi ninavyokuambia, nafanya mazoezi asubuhi na jioni, nafanya gym ya kutosha, najiandaa vizuri kwa sababu nishakaa nje, nishaona jinsi gani wachezaji wanavyojiandaa, wanavyojitunza, wanavyoheshimu football. Kwa sababu nilivyokuwa niko hapa sasa hivi experience yangu tofauti na nilivyokuwa niko nilivyoenda nje nikarudi. Kwa sasa hivi nimeongezeka, kuna vitu fulani kwamba football seriousness imeongezeka hali ya juu, kwa sababu nimegundua kwamba Tanzania kwamba seriousness ukizubaa na maneno ya watu basi na wewe football itaondoka tu. Lakini mimi sijaangalia hicho, ninachoangalia mimi miguu yangu iko mizima, sijapata injuries, nashukuru Mungu azidishie. Kwa hiyo ninachoangalia mimi sasa hivi ni mazoezi ya hali ya juu, kwa sababu ni mazoezi tu, ni siri kubwa sana ambayo ya mazoezi, kujitunza, kula vizuri basi, na hivyo vitu ambavyo navitekeleza. Kwa hiyo sina sababu kwamba sicheze mpira.
Abdi, unajiona una miaka mingapi ya kucheza soka kabla ya kustaafu?
Kwa kweli naweza nikasema pengine I have like maybe 6 years, kitu kama hicho, kama 6 years ya kama sijapata injuries, 6 years nikacheza pengine kwenye kiwango kizuri tu. Baadaye kwenye miaka 5, 6, 7 tena nikafikiria swala la kuacha au kufanya shughuli nyingine ambazo za kimaisha naendelea.
Sasa una miaka mingapi?
Sasa hivi nina kama 35, 4, 5.
Wewe na Nadri, Nadri ni mkubwa, wewe ni mkubwa kwa Nadri.
No, mimi na Naji tuko age, same age.
Same age mimi na Nadir, lakini watu wengi wanashindwa kuelewa sababu mimi nimeanza football nikiwa bado mdogo sana. Nimeanza professional football ya Premier wakati bado ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nimeanza kutajika wakati sijafikia level ambayo kwa age yangu, lakini kutokana na watu na muonekano wangu wakasema huyu kwa sababu body yangu. Kwa hiyo nimepita Premier na wachezaji ambao walikuwa tayari senior wakubwa, national team za muda mrefu chini ya miaka 15. Kwa hiyo nimeanza nikiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanachukulia mimi kwamba ni mtu ambaye mkubwa sana kutokana na vile CV yangu na rekodi zangu na historia zilivyo, lakini end of the day kwamba mwili wangu ndio unaniruhusu, sio akili. Mwili wangu ndio unaniruhusu mimi kwamba mpira ni ucheze, kwa sababu wewe ndio unasema, akili itabakia kwa pale pale tu. Kwa hiyo cha msingi kwamba mimi mwili wangu ndio unaofuata, sio akili. Akili inafuata baadaye. Mwili unataka bado, akili iko vizuri, hakuna sababu usicheze mpira, kwa sababu watu wengi wanashangaa, wananiambia kwa nini Babi unasema maneno ya watu. Ngamba mimi sisemi maneno ya watu, sababu ni experience, nafahamu hizi changamoto nzuri kwangu mimi zinanifanya kwamba wananiongezea nguvu zaidi, sio? Kwa hiyo I have time to play football, lakini zaidi mimi ninachokisema kwamba naongelea haya kama ni msemo tu wa mtazamo wa kila mtu ambapo atakavyoona mwenyewe, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nitaonekana uwanjani nitapokuwa na African Lyon, TV zipo, watu wapo, wataona jinsi gani ninachokifanya. Basi this is football, my life.
Unajua Abdi, ulivyosikia Canavaro ambaye ni Mzanzibari mwenzako, lakini pia naamini mna mahusiano mazuri kati yako na Canavaro.
Yeah, my roommate.
Eh?
My roommate.
Yeah.
Yeah.
Ulivyosikia amestaafu, kitu gani kilikuja kichwani kwako? Uliyapokea, ulimpigia simu, yaani ulifanya nini?
Mimi alinipigia simu kabla kwa maamuzi hayo, kwa sababu na nikagundua kwamba kwa jinsi alivyokuwa ananielezea kwamba nitaka kuretired football, nikagundua kwamba mzunguko wa watu uliomzunguka ulikuwa ni mkubwa, alafu wote unamshawishi kwamba acha football. Mzunguko wa jinsi ambavyo nilikuwa naongea na mimi, mwisho wa siku nikaonana naye kipindi kile Mawenzi na Yanga walivyokuja, nikagundua kwamba mzunguko uliomzunguka kwamba ndio umemshawishi kwamba yeye astaafu football wakati yeye bado ana uwezo wa kucheza na akili yake ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku, end of the day, ikawa ile ishaenea Tanzania nzima. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi akawa hana nguvu ya kuikwepa kwamba bwana, no, me I still want to play football, nitaangalia timu fulani fulani, lakini alishindwa hicho kitu na watu wakamzunguka wa hali ya juu, wakamshawishi kwa njia tofauti. Si unajua mchezaji tena. Kwa hiyo mwenyewe maamuzi yake yalikuwa yako 50-50 kwa kweli, kwa mimi muono wangu nilivyokuwa tunazungumza, lakini mwisho wa siku akasema, bro, this is life, nishacheza muda mrefu, let me niangalie another side kwamba itakuwa vipi maisha. Nikamwambia it's okay, lakini you have still to play football, time unayo, uwezo unao, kutokana na ulivyo body yako unaifahamu, ni mtu unahitaji mazoezi hali ya juu. Timu sio Yanga tu, ziko timu ambazo unaweza kucheza na ukapata maslahi mazuri ya maisha na yakaendelea vizuri, lakini mwenyewe madamu ushaamua na vile una mapenzi ya timu kama inavyotakiwa, kuna budi unaweza ukaenda ukaendelea na position nyingine. Lakini mimi kama mimi, kwa jinsi ninavyomjua Nadir, still can play football. Sijategemea kabisa, kwa sababu mimi nilimhitaji Malaysia kipindi kwa Malaysia, lakini pia akakataa kwa sababu ya Yanga, wakamshawishi akatulia, lakini nikamwambia it's okay, it's part of life. Kwa sasa hivi endelea maisha mengine.
Unafikiri timu nyingine ikimhitaji Nadir na akakubali kuondoka Yanga kuwa kama manager kwenda kucheza kule, ataperform?
Yeah, of course 100% na uhakika, kwa sababu Nadir, I know him, na Nadir sasa hivi kwa sababu anahitaji situation, mazingira tofauti ambayo ya Tanzania anaweza kucheza football. Anaweza kumpeleka hata Kenya, Nadir anaweza football kwa sababu atakuwa kama professional football, atakuwa na mazingira ya kiprofessional football zaidi. Kwa nyumbani hapa sasa hivi cannot, hawezi ku join kabisa kwa sababu tayari katika akili na watu ishaingia kwamba huyu mtu sasa hivi retired. Kwa hiyo kama Nadir atakwenda nje, na hakika ataperform na atarudi katika hali nzuri, sababu ni mazoezi tu. Hana injuries Nadir aina yote. Kwa hiyo nikaamua tu mwenyewe kaamulishwa kwamba kustaafu na kukaa katika position nyingine kutokana na kazoeleka Tanzania. Unajua Tanzania ukishakuzoeleka basi inakuwa nayo pia tatizo kubwa, kwa sababu wachezaji wengi wanaacha katika mazingira kama hayo. Ukishakuzoeleka miaka 5, 6, 7, 10, basi tena wewe unaonekana tayari kwamba huwezi tena mpira tena nchi, huwezi tena mpira hapa zaidi ya pengine popote, lazima ustaafu, na kati sio kweli.